Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ni kwamba kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanaisubiri hii collab, na pia vile vile kulikuwa kuna vitu ambavyo vipingamizi vya hapa na pale vilijitokeza kuhusiana na swala zima la Harmonize kufanya remix ya wimbo wa OMOYO wa mwanamama Jane Miso, moja kati ya ngoma ambazo ni classic ambazo mpaka leo hii bwana zinatumika katika maharusi na sehemu tofauti tofauti. So ni kwamba Harmonize alitangaza kwamba anataka kufanya ile ngoma aifanyie remix, na of course ameifanya remix. Nataka unisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho, tunataka tuichambue lyrics au maneno ya Harmonize, mashairi ya Harmonize katika ngoma hii hapa ya OMOYO. Ni kwamba kiukweli, kama ilivyo ada, kama unavyofahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya waandishi bora kabisa hapa Tanzania, na kweli humu ndani bwana amepangilia kweli kweli, maneno yamefiti kwenye vina, mizani na kila kitu, yani kiufundi tunaweza kusema kwamba jamaa ameumiza kweli kweli humu ndani. Nataka nikuelezee hii ngoma ilivyotoka katika kwaya mpaka ikaja katika benga ya Bongo Flava. Nataka uisikilize hapa, ni kusikilizishe neno moja baada ya lingine ambalo Harmonize ameliandika au ameliimba katika ngoma hii hapa ya OMOYO. Kuwa nami mpaka mwisho ili usipitwe na chochote ambacho, ili ufahamu kiundani hii ngoma Harmonize ameimba kitu gani humu ndani. Sasa ngoma bwana, katika upande wa chorus kama kawaida ameua mwenyewe kabisa mwanamama ambaye mwenye ndiye original owner wa hii ngoma ya OMOYO, mwanamama anayekwenda kwa jina hilo la Jane Miso, ambapo siku kadhaa alitangaza Harmonize kwamba ataiachia ndani akagairi, imeachiwa siku ya jana ikiwa ni audio vision, imepokelewa vizuri mno. Ni kwamba kila sehemu unayopita huko Instagram obviously utakutana na hiyo ngoma, watu wameposti na kuizungumzia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana, katika hii ngoma of course hajaangusha mashabiki zake, amekohoa mara nyingi tu. So kwanza kabisa Harmonize bwana ameandika au ameimba humu ndani katika hii ngoma, ameimba kwamba wewe ndio ulinishawishi nikalewa nikazima. Wewe ndio ulinishawishi ninywe nikalewa nikazima. Sasa ona hadi watoto wananikosea heshima. Kwa nini hujasema ile pesa nitoe kwa yatima? Niliposema mke wa mtu sumu, moyo ukasema ninunue maziwa, na ukanishawishi japo ni mchumu, mwisho wake nikafumaniwa. We moyo hauambiliki, hutabiliki, moyo muoga wa dhiki, ndio maana hauna rafiki. Na ukisha niweka matatani, huonekani, unamsingizia shetani. Sasa unanigombanisha na ndugu jirani, atanizika nani moyo nionee imani. Naam, hayo ni maneno ambayo ameyaimba humu ndani ya Harmonize. Nadhani utakuwa tayari mpaka hapo umeshaanza kuona uwezo aliokuwa nao. Yaani hiyo ni kurasi zile za mwanzoni kabisa pale. Harmonize bwana ameumiza kiasi hicho. Yaani anakuambia kwamba moyo ndo ulinishawishi niwe ninywe nilewe nikazima. Sasa ona naadhirika hadi watoto wananikosea heshima. Kwa nini hujasema ile pesa nitoe kwa yatima? Huyo ni Harmonize ameimba hivyo mwanzoni kabisa. Alafu akasema kwamba niliposema mke wa mtu sumu, ukaniambia ninunue maziwa na ukanishawishi japo ni mchumu, mwisho wake nimefumaniwa. We moyo huambiliki, hutabiliki, moyo muoga wa dhiki, na ndio maana huna rafiki. Na ukisha niweka matatani hauonekani, unamsingizia shetani. Sasa ukinigombanisha na ndugu jirani, atanizika nani? Moyo nionee imani. Hayo ni maneno ambayo ameyaimba humu ndani Harmonize Konde Boy. Lakini kuishia hapo, kuna sehemu fulani hivi alipiga intro fulani hivi kali sana, ambapo hapo bwana alisema kwamba moyo we mpenda vizuri, wewe ndo unanifanya nionekane kiburi, na ukitaka lako nitavunja hata kufuri, na ukisema mia hutaki sifuri. Kwa nini haupendeki moyo? Hauzeeki moyo, hausomeki moyo, hata nikupe dunia hautosheki moyo.
Aha, hiyo ni staili ya kipekee kabisa ya ambayo ameitumia Harmonize kuandika ngoma hii mpaka amefikisha mashairi hayo. Ujue kabisa kwamba hili ni balaa zito. Ngoja nirudie kidogo ili uendelee kupata mwanga zaidi kuhusiana na hii ngoma. Hapa amesema kwamba Harmonize amesema kwamba we moyo hautabiriki, we moyo hauambiliki, hautabiriki, moyo mwoga wa dhiki na ndo maana huna rafiki, moyo ukishaniweka matatani hauonekani, unamsingizia shetani. Sasa ukinigombanisha na ndugu jirani, atanizika nani? Moyo nionee imani. Alafu akaendelea kusema kwamba moyo we mpenda vizuri, wewe ndo ulinifanya nionekane kiburi, na ukitaka lako ntavunja hata kufuli, na ukisema mia hutaki sifuri. Kwa nini haupendeki moyo? Kwa nini hauzeeki moyo? Hausomeki moyo? Hata nikupe dunia hautosheki moyo. Hao ni maneno ambayo ameyaimba humu ndani Harmonize Konde Boy. Lakini mwishoni sasa akaja akasema kwamba ninachotaka na unachotaka nanunua, ukipata unataka tofauti. Tena mbovu wa kuchagua, huna viatu unatamani suti. Moyo kuongea unajua, cha ajabu hautoi sauti. Hivi upo kwa kichwa ama kifua, sema nikutoe baruti. So hayo ndio maneno ambayo ameyaimba humu ndani Harmonize Konde Boy katika ngoma hiyo ya Moyo ambayo ameshirikiana na Jane Miso, moja kati ya ngoma ambazo ni kali classic kama nilivyokuambia. Hii hapa ni remix, imetoka masaa mawili tu yaliyopita. Ngoma ina dakika 4 na sekunde 17, imekuwa produced by Dunga, moja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi na Harmonize kwa sasa. Na pia vile vile ngoma hiyo bwana, ni kwamba tunaisubiria video tuone itakuwaje, kwa sababu Harmonize huwaga anakujaga na mzigo full package kamili, aji na vitu roborobo. So ngoma hiyo bwana imetoka leo official audio na imepokelewa vizuri. Kusema tu ule ukweli ni kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri to the maximum, na tunatarajia kwamba video itatoka as soon as possible, lakini kwa jinsi ya audio ilivyo na mashairi yaliyopo humo ndani tumeona kwamba Harmonize ameumiza kama nilivyokusomea hapo baadhi ya jinsi uandishi wa Harmonize ulivyokuwa katika ngoma hiyo. Na pia vile vile ukiachana na uandishi ni kwamba bidada au mama huyu Jane Miso mwenye hii ngoma, yeye amesimama kwenye chorus, lakini katika swala zima la hizi line na vitu vingine kama hivyo vyote amekanyaga mwenyewe Harmonize Konde Boy. So hii hapa bwana ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa kuna issue ambayo tumekuwa tuna kwa muda mrefu sana hapa Bongo bwana, watu walikuwa wanalalamika au tulikuwa tumekosa kabisa wasanii ambao wana uwezo wa kuimba kitu chochote. Sasa huyu hapa Harmonize ana uwezo wa kuimba lolote lile ambalo anataka na mambo yakawa vizuri kama hivi the way ilivyo. Hii ni kwaya na ameumiza vile vile, lakini pia vile vile ni kwamba humu ndani bwana Harmonize hajaimba mambo ya mapenzi mapenzi tu kama ilivyo ada. Wasanii wengi sana huwaga wanapenda sana kuimba nyimbo za kusifia wanawake, mapenzi, mahaba, maumivu ya mapenzi, kuchiti, sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Humu ndani bwana Harmonize ameimba kuhusiana na moyo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.